Wakati mwingine tena, na leo ninaye MC Utamu, tuzungumze naye. Huyu bwana ni MC wa kwenye mashuhuri, lakini pia ni moja kati ya makungwi ambao wanawafunda mabinti ambao wanakwenda kuingia kwenye ndoa ama ambao wanataka kuchukua yale mafunzo ya kuingia kwenye udada, yani usichana. Tuzungumze naye kwa sababu kuna mengi ambayo tunayasikia sikia kuhusu wadada, nikaona nimtafute, pengine tutapata chochote. Dada, heshima yako.
Imefika, nimeipokea.
Kwema?
Kwema, mwenye utamu wangu mjini.
MC Utamu. Hivi kwa nini MC Utamu?
Nimeweka MC Utamu kwa sababu ya maneno yangu kwanza matamu, yanawafurahisha watu kwenye mashughuli. Pia nikipewa mwali nampa maneno matamu ambayo yeye anaweza kumfaa kwenda kwa mume wake. Na ndio maana nikaitwa MC Utamu, mwenye utamu wangu mjini wa maneno. Watu wasinukuu vibaya.
Watu waweza wakawaza utamu mwingine.
Amna, nawajua wabongo. Kwa kujiongeza. Kwa hiyo mimi ni MC Utamu mwenye utamu wangu wa maneno ya kuwapa watu waliogombana na waume zao nawaweka sawa, wanaotaka kuingia kwenye ndoa pia nawapa maneno matamu kwenda kuzungumza na waume zao ili wasiachike. Ndoa ngumu sasa hivi.
Wanakuambia kule ni siri, mkia mnawafundisha mabinti kwa na siri nzito kule mnawaambia.
Sana sana. Yaani kule kama mtu anavyoenda mafichoni au kama mganga ametoka, yani kama mgonjwa aliyetolewa nyumbani kupelekwa kisakoni kwa mganga, anaenda kwa siri, sio mpaka watu wote waambie jamani mgonjwa anaenda kwa mganga. Na ndio ilivyokuwa kwetu kwa makungwi. Mwali akija tunazungumza naye kimya kimya, sio kuwapa faida watu. Ndo kazi yangu.
Mabinti wa sasa hivi hatari tu,
Na tunapata shida
bila kuwafunda mambo yanakuwa magumu.
sana. Kwanza sasa hivi binti ukimwambia hiki anakwambia mbona hiko nakijua.
Kwa kile utakachomuelekeza yeye anakujua.
Anakwambia nakijua. Yaani muda mwingine mpaka kungu naishiwa pozi. Huyu mtu ninachomwambia hiki, sawa, hata kama anakijua basi kidogo angekuwa na stara za kumsikiliza kungwi anasema nini. Kwa sababu unachokijua wewe kwa maana nyingine, kungwi saa nyingine anakijua kwa maana nyingine. Kwa hiyo unajifanya wewe unajua, kumbe unakijua sehemu moja. Lakini kama ungekuwa mtaratibu, unatulia kungwi anavyokuelekeza, unajua hiki, unajua hiki, unajua vitu kwa maana nyingi. Na hata ukienda kwa mumeo, unaweza ukamfanyia vitu vingi ukichanganya vyako na vya kuambiwa na kungwi, mambo yanakuwa bulbul.
Sasa MC Utamu, sasa zamani wanakuambia kwamba uko unamfundisha yule binti ambaye pengine anaingia kwenye ndoa ambaye hajawahi kukutana na mwanaume hata siku moja. Lakini kwa sasa hivi imekuwa tofauti. Mnafundisha mabinti ambao tayari wameshakuwa na wachumba kabla ya kuingia kwenye ndoa. Hapa mnakuwa mnamfundisha kitu gani na wakati kila kitu anakijua tayari? Yaani wanakuambia kwamba tayari yani ule usichana hana.
Hapo sasa kiukweli kunakuwa na utofauti kidogo. Sawa, tunawafundisha mabinti ambao tayari kuna vitu wanavijua, lakini wanavijua vya juu juu. Ni sawa sawa na anajua kitu cha kuona kwa mtu, sio vya kuambiwa kiundani kabisa. Kuna vitu vile vya ndani kabisa. Kwa hiyo yeye anakuwa anavijua tu vile vya kuona kwa mashoga zake, labda kusoma kwenye vitabu, kama sasa hivi mitandao ndo anaweza akanyamua nyamua tu hivi, lakini kuna vitu vile vya ndani anatakiwa apewe. Na ndio maana kazi yetu sisi kuwapa watu vitu vya ndani, ili hata akiwa na mume wake amfanyie vitu tofauti na alivyoviona kwa mtu mwingine. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo anaweza akajua hiki, lakini mimi kungwi naweza nikajua 10, akajua 5. Kwa hiyo vile 5 vyangu nikimuongezea na 5 vyake tayari mambo yanakuwa safi kabisa. Kwa hiyo hata akienda kwenye ndoa asumbuki, akikutana na hiki anambia kungwi aliniambia hivi na hivi. Mimi nimejua hiki lakini nikichanganya na hiki ndio kinakuwa kitamu zaidi. Ewa, kwa hiyo ndio iko hivyo.
Kwa siri gani ambazo mnawaambia? Yaani zile siri za ndani ambazo mnawaambia bwana binti, hebu kwa mume wako fanya hivi au fanya hivi. Kwa vitu gani mnawaambia?
Wewe sasa unanitafuta undani. Kuna vitu vingine sio vya kutamka hadharani. Lakini unajua mtu anapoolewa anapoenda kwa mume, mwanamume unajua kama mtoto. Mwanaume kama mtoto. Yaani ukitembea na mtoto anaweza akakuta pipi, akalilia. Unapiga naye hatua mbili, akaona zile nini popcorn, akataka. Kwa hiyo ndio ilivyo kwa mwanaume. Mwanaume anaweza akawa na mke, lakini akitoka pale, akienda nje, akiona sketi inatikisika, tayari kashatamani. Kwa hiyo kuna matamanio. Sasa sisi kazi yetu kuzungumza na mwanamke au binti anayeingia kwenye ndoa, yale matamanio ya mumewe yasimuumize kichwa. Kinachotakiwa yeye sasa aongeze ufundi, aongeze ujuaji na pia amsome mwanaume anataka nini kwa muda gani, na anapotaka hiki anakuwaje, hii nikimpa hiki atapenda au atalizika. Kwa hiyo unatakiwa mwanamke ujiongeze. Lakini kama ukizubaa Kweli akiona sketi nje anaifuata mpaka inapoishia.
Hapo kwenye kujiongeza sasa hapo.
Kwenye kujiongeza ndo pale ina maana, ndo maana tukatafuta watu kama sisi makungwi. Kwa sababu mwingine kwanza sasa hivi binti kuvumilia ndoa hawezi. Lakini zamani wazee wetu walikuwa wanavumilia kwa sababu changamoto zilikuwepo, lakini walikuwa na uwezo wa kuzitatua kwa kuvumilia. Lakini sasa hivi changamoto ikitokea, binti wa 2000 au 2005 akiona tu changamoto ndogo tayari kashabeba mabegi wapi? Nyumbani, ndio ile talaka nginja nginja. Ndio pale sasa panaposhindikana. Na ndio maana sisi tukawepo kwa ajili ya kuwapa uvumilivu. Ukiwa mvumilivu katika ndoa yako, yani kila kinachokuja, kila jaribu linalokuja, una uwezo wa kulitatua, kwa sababu tayari kungwi kashakwambia na kakutahadharisha kwamba unapokwenda kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Kwa hiyo pale ukishaona yale unakuwa sio mgeni na ushapewa kabisa njia za kuzitatua kwamba mwanaume akiwa hivi natakiwa nifanye hivi, mume wangu akiwa hivi natakiwa nifanye hivi, ili nijiongeze, mume wangu asichukuliwe asiende nje, natakiwa ni muhendo kama mtoto mdogo. Kwa hiyo sasa ndo maana tukasema kuna kujiongeza kwa mwanamke. Kujiongeza kwake ni kumsoma mume wako anataka nini kwa kipindi gani, na akikasirika anatakiwa uweje. Ndo pale kwenye kangamoko sasa.
Yaani umvalie kangamoko au kangamoko vipi?
Habari ndio hiyo.
Watakuwa ufanyaje mume wake wajue kwamba ujue kwamba mume wangu anataka nini hapa, unatakiwa ufanyaje?
Yaani mabinti kwanza wa sasa hivi hawajui kumwendo mume. Mwanamume anaporudi kazini anatakiwa apokelewe. Mwanaume anapochoka anatakiwa akandwe kandwe. Mwanaume akiwa na hasira anatakiwa atulizwe. Nani wa kumtuliza? Ni wewe na sio mwingine. Kuna uandaaji wa kumwandalia mwanaume chakula, kuna uandaaji wa kumwandalia mwanaume maji ya kuoga, kuna uandaaji wa kumkaribisha bwana kwenda kulala. Kwa hiyo hivyo vyote sasa hivi watoto wa 2000 hawavijui. Wanachokurupuka wao wakijua kwamba wamevaa vipensi vyao na viatu vyao vile vya manyoya kama paka, basi hea hea wanajua hapa ndo mwanamume tumemkamata, kumbe sio. Na mwanaume hataki ukali. Mwanaume zungumza naye kama mtoto. Mwanaume mkaribishe chakula vizuri, mwanaume muendo vizuri, mwanaume mwekee maji, mwanaume mpe usafi. Yani hata akitoka nje ajua yeye huyu bwana ana mke. Lakini watoto wa 2000 sasa hivi hawavijui, na ndio maana sisi tupo kwa ajili ya kuwarekebisha na kuwaweka sawa. Ndio maana siku hizi mishangazi bwana ikimkamata mwanaume achomoki. Kisa nini? Anajua ana vitu vile vya kizamani. Kwa hiyo ndio maana tunasemaje, makungwi tupo na tutakuwepo na tutaendelea kuwaasa watoto wetu.
Kwa wewe pia ukimkamata mwanaume achomoke kwa vitu ambavyo unavyo.
Anachomokaje kwa mfano? Ala, kwanza ukichanganya mimi bwana, kwanza nimechanganya makabila.
Ehe.
Hapa nina kabila langu la kusini, lakini nikirudi kwa mama mtu wa pwani.
Ehe.
Kwa hiyo Mzaramo mixa Mgindo. Anachomoka anaenda wapi? Anaanzaje? Bibi yangu alifanya kazi. Alinipa vitu ambavyo mimi mwenyewe nilikuwa sivijui. Na mimi vitu hivyo hivyo sasa hivi vinanipatia pesa. Nakamata mkwanja wangu mimi nikienda kumfunda mwali, nazungumza naye maneno matamu niliyoambiwa mimi, unaambiwa hivi vya kuambiwa, na ukichanganya vya kwako, baba achomoki tena, anaweza kukulilia kilio.
Unamfanyia nini ili mradi kumkamata kijana mwanaume?
Ndio maana nikatanguliza kusemaje, mwanaume kama mtoto. Kwa hiyo unatakiwa umlee kama unavyomlea mtoto wako. Akilia hapo anajua huyu ana njaa. Sio njaa ya kula, kuna njaa baba.
Ujue hapa leo kashikika.
Ujue hapa hii njaa aliyokuwa nayo, kwanza unamtazama, je, ana njaa ipi? Maana njaa ziko nyingi. Anaweza akawa na njaa ya tumboni, lakini pia anaweza akawa na njaa kubwa. Njaa kubwa naizungumzia katika mlia sita baba. Kwanza unampa mwanaume anashiba, anakuwa na nguvu. Baada ya hapo namuuliza, baba, umeshashiba? Umekula chakula sasa unatakiwa umle mpishi.
Umekula chakula unatakiwa umle mpishi.
Unatakiwa umle mpishi. Kwa hiyo sasa utamuona yeye mwenyewe pale anavyoanza kulelembuka kama mlenda. Anakuangalia kama kuangalia. Yaani anakuja kama haji. Ukiona vile sasa unaanza kumvuta mdogo mdogo taratibu, mwisho wa siku mnafika kwenye kiwanja cha mapambano.
Waambia njoo basi.
Ala, wakati huo una ukanga wako mmoja umetoka kujimwagia maji. Shiti mwili unafanya fanyia hivi.
Watoto 2000 hawajui.
Juu yayo. Wao wakifika gesi wamechanua kama mende, wamemaliza wameondoka.
Lakini kumbe kuna maandalizi.
Ala, kuna maandalizi. Na ndio maana wazee wetu zamani walikuwa wanafaulu kwa sababu walikuwa wanajua jinsi gani ya kuishi na wazee wetu, mababu zetu, mababa zetu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kuiga mifano ya kizamani, sio ya sasa.
Ukishika hivyo ndo watu wanasema MC Utamu kamloga mme wake, kumbe kuna vitu vitu tu ambavyo huko kwingine hapati.
Mbona mimi nishawahi kuambiwa? Ai, nishawahi kuambiwa namloga mume wangu.
Kamloga mme wake kumbe.
Kumbe hapana, mapenzi ninayompa. Tena inawezekana mume akaamka asubuhi akamwambia mke wangu hamna nguo chafu nikufulie. Mke wangu hivi vyombo leo nitaosha mimi.
Mke wangu leo naomba nipige deki nyumba na mimi unione kama
Nikusaidie kukuna nazi leo.
Kwa sababu gani? Kuna vitu anavipata kutoka kwangu, anahisi nikitoka kwa mke wangu hivi vitu nitakuwa sivipati. Na ndio maana nikaitwa MC Utamu.
MC Utamu.
Ah, mwenye utamu wangu mjini, sinaga show mbovu. Ukiniletea mwali wako, ukiniletea biharusi wako, leo wewe mtafute MC Utamu. Nitamweka kwenye mikakati hata kama mtu ameachika. Mbona narudi kwenye ndoa?
Kweli?
Nishawarudisha watu wanne kwenye ndoa. Ai.
Kwa maneno tu bwana, wewe una feli hapa, rekebisha hapa.
Kwa maneno. Kwanza ninamuuliza wewe una shida gani wakati wewe daktari? Daktari anakimbia hospitali?
Hapana.
Hapana, hakuna daktari anayekimbia hospitali yake. Unatakiwa umtibu mgonjwa wako mpaka atakapotembea, anapokwenda ule utibabu kichwani unajirudia. Ah, siwezi kupata hospitali bora kama hii. Sasa unakimbiaje hospitali? Kwa hiyo hapo mimi ninachowaasa watoto wa 2000 wajirekebishe kwa sisi mishangazi. Na ndio maana kila siku wanalia, oh, mimi bwana wangu amempata mtu mkubwa, mshangazi kamfungia. So kamfungia, watu wana vitu vyao mjini, wamezaliwa navyo na vya kuongezea kwa watu kuona.
Wamezaliwa navyo na kuongezea kwa watu kuona.
Ehe, kwa hiyo habari ndio hiyo. Yana ndo akaanza kufanya nini? Akamwambia siku hiyo, bwana, mimi bila hivi siwezi kupata hisia. Ikabidi sasa dada yangu achechamae akamwambia, bwana, naomba niambie ukweli, kwani wewe una kitu gani? Yule bwana ikabidi afunguke, akamwambia, bwana, mimi nina basha wangu anakaa sehemu fulani, Mwarabu. Kwa hiyo uwaga ndo amenifanyia haya mambo muda mrefu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi ndo nimeshazoea. Kwa hiyo siwezi, lazima ili nipate hisia naomba uniboost na kidole. Akaambia babangu, mimi kuanzia leo siwezi mwanaume wa design hiyo. Tulipofanya panatosha, tulipofikia panatosha, kila mtu aangalie maisha yake. Wakaishia hivyo. Kwa hiyo huo ni ushuhuda ambao nimeusikia na nimeuona.
No, mtihani.
Mtihani mzito sana, mzito mno. Na hayo mambo yapo mengi sana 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 sana, na yanaendelea kuwepo. Sio kwamba yameisha, bado yanaendelea kuwepo, kwa sababu hata vizazi vyetu tunaviona vinavyozaliwa sasa hivi, watoto wadogo utawakuta labda wamefumaniwa kwenye banda fulani, wamekutwa labda vichakani, labda hivyo yani, kwa sababu wanaona kwenye simu sasa hivi mpaka za mkopo ndio kilicholeta shida. Simu mtu mpaka ya mkopo sasa hivi 10,000 unapewa simu. Kwa hiyo utamkuta mvulana mdogo sasa yuko la 7 au form 1 tayari ana tambo, anaangalia vitu vile. Kwa hiyo akishaona vile naye atataka ajaribu, hebu kwanza nijaribu kuna ladha gani. Ndio pale watoto wanapoharibika, na mpaka mtu akifika hatua ya ukubwa kuoa na yeye anatamani kufanya nini? Bado anatamani kumjaribu mwanamke wake. Kwa hiyo hivyo vitu vitatuua jamani.
Hivi.